Tarehe 7 Machi 2025. Wapendwa na familia ya Mungu, ndugu zake Kristo, naamini kila mmoja wenu yupo katika hali njema kiafya, kimwili na kiroho. Tuanze tafakari yetu kwa kusoma Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 9 aya 14 hadi 15. Wakati ule wanafunzi wake Yohane wakamwendea Yesu wakasema, kwa nini sisi ni Mafarisayo twafunga, bali wanafunzi wako hawafungi? Yesu akawaambia, walioalikwa harusini wawezaje kuomboleza muda bwana harusi akiwa pamoja nao? Lakini siku zitakuja watakapoondolewa bwana harusi, ndipo watakapofunga. Tumesoma hiyo katika Injili Mtakatifu Mathayo sura ya 9 aya 14 hadi 15. Ukisoma kitabu cha Mhubiri sura ya 3 aya ya 1 hadi ya 8, utakutana na maneno yanayoelezea kuwa kila jambo na wakati wake. Injili tuliyoisoma imetuambia kuwa Kristo anataka wanafunzi wa Yohane pamoja na wanafunzi wake mwenyewe kutambua kwamba wakati huu ambao yu pamoja nao, yaani kabla hajakutana mateso yake, ni muda wa kufurahia maisha. Huu haukuwa muda wa kufunga au kuomboleza. Anasema ni jambo lisilofaa kufunga wakati wapo na sherehe za harusi. Muda wa tafrija ya harusi ni muda wa kufurahi. Uwepo wa Kristo pamoja nao wanafunzi wake unaleta furaha, na baadaye mateso na kifo chake kitawaletea simanzi na uchungu mkubwa. Wapendwa mnaoendelea kutembea pamoja nami katika tafakari hii ya leo, uwepo wa Kristo katika maisha yetu ya kila siku, katika familia zetu, katika jumuiya zetu, sehemu zetu za kazi na mitaani kwetu kunaleta furaha na amani, na katika mazingira hayo haifai kuomboleza na kufunga. Vivyo hivyo Kristo akikosekana katika maisha yetu, kwenye familia zetu, sehemu zetu za kazi, hali mafarakano, huzuni, utawala. Tukiwa bado kwenye kipindi cha Kwaresima, kipindi cha mfungo, wengi wetu hatujui tafsiri sahihi ya mfungo huu. Wapo wanaodhani kuwa kufunga ni matendo ya nje nje tu, kwamba ni matendo ya kujionyesha hata mtaa wa tatu wa kujua kuwa unafunga. Kufunga sio kujipaka majivu na kuvaa magunia tu. Waisraeli walilalamika kwamba wanafunga lakini Mungu hawaoni. Lakini Mungu kwa njia ya nabii Isaya anawaambia Waisraeli wa Agano la Kale, na leo anatuambia sisi Waisraeli wa Agano Jipya maana halisi ya kufunga. Anasema kufunga ni kuwaacha huru walioonewa, kuwapatia chakula wale wasio na uwezo wa kukipata, na kuwavika wasio na nguo. Na sasa tumsikilize nabii Isaya katika sura ile ya 58. Piga kelele, tusiache; paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Walakini wanitafuta kila siku, hupenda kujua njia zangu, kama vile taifa waliotenda haki, wasioacha sheria ya Mungu. Hutaka kwangu amri za haki, hufurahi kumkaribia Mungu. Husema, mbona tumefunga lakini huoni? Mbona tumejitaabisha nafsi zetu lakini huangalii? Fahamuni siku ya kufunga kwenu, mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwaelemea wote matendo watendao kazi kwenu. Tazama, ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupiga kwa ngumi ya uovu. Hamfungi siku hii ya leo, hata kuisikiliza sauti yenu juu. Je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi? Je, siku ya mtu kujitaabisha nafsi zake ni kuinama kichwa kama unyasi na kutanga nguo za magunia na majivu chini yake? Je, utasema si kufunga namna hii kukubaliwa na Bwana? Je, saumu niliyochagua sio namna hii, kufunga vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira? Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chao Na kuwaletea maskini waliotupwa nje ya nyumbani kwako? Umwonapo mtu aliye uchi umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia. Utukufu wa Bwana utakufuata. Ndipo utaita na Bwana ataitika, utalia naye atasema, mimi hapa. Tunasoma katika kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 58 aya ya kwanza hadi ya 9. Kwenye somo hilo tulilosoma hivi karibuni, Nabii Isaya anakazia kusema kwamba mfungo wetu utakuwa na faida tu kama utatusaidia kuwafikia wenye shida za kimaisha. Suala hilo pia limejitokeza kwenye Injili ambayo tumeisoma katika kipindi hiki. Wanafunzi wa Yohane wanalalamika, kwa nini wao wanafunga lakini wale wa Yesu hawafungi? Yesu alisahihisha fikira hizo pale alipowaeleza kuwa awapo yeye ambaye ndiye bwana harusi, walioalikwa hawana sababu ya kufunga. Tumuombe akae nasi siku zote ili atuletee furaha na amani katika maisha yetu kadiri ya mapenzi ya Mungu Baba yetu. Tafakari ya leo imeletwa nami Padre Anthony Chilumba kutoka Jimbo la Lindi.